Karibu mtazamaji, na kushukuru kwa ajili ya kutembelea channel hii, nikisema karibu na ubarikiwe sana kwa ajili ya kuchukua muda wako kuweza kututembelea. Hivi leo tuko na funzo jingine mpya. Funzo letu la leo mtazamaji, kuna baadhi ya watu ambao nimewasikia na labda pia nawe umewasikia au pia wewe huwa unatumia maneno hayo. Wakati watu wanapoelezewa kuhusu Sabato, wanapoambiwa kwamba Sabato inastahili kutunzwa, moja kati ya mambo ambayo watu hukimbilia kwa urahisi sana ili kuweza kujiepusha na mjadala kama huo, huwa wanasema ya kwamba Sabato ni ya Wayahudi. Si watu tu peke yao, lakini hata katika maandishi mengi ya Wakristo jambo hilo limetajwa kwamba Sabato ni ya Wayahudi. Jambo hilo natumai umelisikia na labda pia wewe kwa sehemu moja ama nyingine umewahi husika katika kutaja Sabato kama siku ya Wayahudi. Leo ningependa tujadili jambo hilo. Kwa hivyo karibu ujihisi ukiwa umefika mahali ambapo ulikuwa unatafuta. Karibu. Mtazamaji wangu, je, Sabato ni ya Wayahudi? Na je, ni Wayahudi peke yao waliopewa Sabato ama Sabato ilipeanwa kwa watu gani? Ningependa tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2, mstari wa 2 na mstari wa 3. Tuone jinsi neno linavyosema. Mwanzo 2 mstari wa 2 na 3 inasema hivi: Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mtazamaji, hapa dunia iko na siku saba, maana siku sita za uumbaji, siku ya saba Mungu akastarehe, akaacha kufanya kazi zake zote alizoziumba na hata kuzifanya, akaibariki siku hiyo, akaitakasa siku hiyo ili ipate kuweza, maana katika siku hiyo Mungu alistarehe. Mungu hakustarehe kwa sababu alikuwa amechoka, maana tunajua yeye mwamba wa Yakobo hachoki wala hata hapatwi na usingizi, lakini alistarehe jinsi alivyopenda kulingana na vile mpango wake ulivyokuwa. Akaona kwamba katika siku saba kuwe na siku ambayo itakuwa vema kuchukua break na kuweza kupumzika. Siku hii mtazamaji, inapotajwa ni wakati ambapo bado Adamu angali mchanga katika dunia hii, ameumbwa tu, ako na siku moja, ingawa ni mtu mzima wa akili zake, lakini bado ni mchanga katika dunia. Ni siku ambayo Mungu anastarehe mwenyewe. Adamu anapoumbwa na hata wakati Mungu anapostarehe katika siku hii ya saba ya mwanzo katika ulimwengu huu, hakuna mtu ambaye anaitwa Myahudi duniani. Hakuna kabila ambalo linaitwa Myahudi duniani. Hata Mwisraeli hayupo mahali popote hapa duniani. Lakini tunaona Sabato Mungu anastarehe, ama siku ya saba Mungu anastarehe, na inanakiliwa katika maandiko. Kwa hivyo kuna umuhimu wa jambo hilo. Kumbuka, Myahudi wa kwanza anakuja karibu miaka 2300 baadaye. Maana unaposoma katika maandishi utakuja kugundua kwamba wakati Ibrahimu anakuja kuzaliwa ni miaka mingi zaidi ya 2300 imepita tangu uumbaji wa dunia, ndiposa Ibrahimu anakuja kuzaliwa, na bado siku ya saba ingalipo, na inakumbukwa ya kwamba siku ya saba Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi zake zote. Kwa hivyo tunaona Adamu mwenyewe hakukuwa Myahudi, lakini anaitunza siku ya Sabato. Maana haiwezekani kwamba Mungu alistarehe na akamwacha Adamu kuendelea na shughuli zake. Adamu alikuwa asimamie haki ulimwenguni na alikuwa aenende kulingana na vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Maana 1 mstari wa 26 kitabu cha Mwanzo huwa anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Adamu alifuata mfano wa Mungu, jinsi Mungu alivyokuwa akifanya. Ikiwa Mungu alistarehe 2 mstari wa 2 na 3 Mwanzo, basi pia Adamu naye, maana ni mfano wa Mungu, pia naye alistarehe. Hapo hakuna Muisraeli ama hakuna Myahudi ambaye yuko duniani, lakini Adamu anastarehe katika siku ya saba.
Tuone katika kitabu cha Isaia, Isaia 56. Kuna andiko ukisoma Isaia 56 yote huwa inaelezea jinsi wokovu utakavyopatikana kwa watu wa mataifa. Anapoelezea mengi, mstari wa pili anasema hivi: heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato zangu asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Unaona jinsi anavyosema mwanadamu ayafanyaye haya. Hasemi Muyahudi ayafanyaye haya, lakini anasema heri ayafanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana. Mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwana Adamu, mtoto wa Adamu, heri wewe ikiwa utazishika sabato za Mungu usije ukazivunja. Mstari wa 7 kuna jambo anasema hapo. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Unaona, nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, sio kwa Wayahudi ama sio kwa Waisraeli, ni kwa mataifa yote ndio nyumba ya Mungu inaitwa nyumba ya sala. Na ndiposa tuweze kuletwa katika mlima wake mtakatifu, ndiposa sadaka zetu na dhabihu zetu zikubalike mbele za Mungu. Mstari wa pili ukisoma chini ukiendelea, anasema moja kati ya mambo ambayo inapasa tuweze kufanya ni kushika sabato ya Mungu. Je, ungependa dhabihu zako, ungependa sadaka zako zikubalike na Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Ikiwa jibu lako ni ndiyo, basi yakubidi ushike sabato ya Mungu ndiposa upate kuweza kukubalika. Je, Mwokozi wakati alipokuja hapa duniani alisemaje kuhusiana na siku hii ya Sabato? Katika Marko 2 mstari wa 27. Andamana pamoja nami ili tujifunze pamoja. Na Marko 2 mstari wa 27 anasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Wakati Mwokozi anapokuja, hasemi ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi sawa na vile Wakristo wa nyakati hizi wanavyosema. Hapana. Mwokozi anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Ningependa kukuuliza swali wewe unayenitazama. Je, wewe ni mwanadamu? Ikiwa wewe ni mwanadamu, basi Sabato ilifanyika kwa ajili yako. Ilifanyika kwa ajili yangu mimi, maana mimi ni mwanadamu, na ilifanyika kwa ajili yako wewe, maana wewe ni mwanadamu. Lakini ikiwa wewe sio mwanadamu, basi utaanza kusema Sabato ni ya Wayahudi. Lakini kulingana na Mwokozi, amesema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Na nina imani unayenitazama wewe ni mwanadamu. Je, unaitunza Sabato ya Mungu? Kwa wale wanaosema ya kwamba Sabato ni ya Wayahudi, kuna maandishi, kuna mambo wanayotumia kusema wao ni Sabato ni ya Wayahudi. Ningependa kuwauliza swali moja. Hili nalo mtasemaje? Hebu tuangalie katika kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 13. Kutoka 9 mstari wa 13, Biblia imeandikwa hivi: Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao, umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Mungu anajitaja kwamba yeye ni Mungu wa Waebrania katika Kutoka 9 mstari wa 13. Anasema Bwana Mungu wa Waebrania, na habaki hapo. Hebu nisome hizi hapo tu katika kitabu cha Kutoka 9, bali hata kitabu cha Samueli wa kwanza. Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45. Kuna jambo hapo ambalo tunaambiwa, inasema hivi: Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Anamtaja kama Mungu wa majeshi ya Israeli ambao huyu Mfilisti Goliathi alikuwa amewatukana. Kuna maandiko mengi ambayo ningeweza kupeana. Ningeweza kupeana pia katika Zaburi 72 mstari wa 18.
Ningeweza kupeana pia katika Samueli wa kwanza 6 mstari wa 5. Yote yanaonyesha kwamba kweli Mungu ni Mungu wa Israeli. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hata ingawaje maandiko yamemtaja kama Mungu wa Israeli, wewe na mimi ambao si wa Israeli tunamdai Mungu huyo. Nasema ni Mungu wetu. Tunamdai tukisema ni Mungu wetu. Na hata wahubiri wengi, hata ikiwa wewe ni mhubiri kanisani, wakati unapoomba wewe unataja unasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini hata ukisema hivyo haumsukumii mbali kusema ya kwamba yeye ni Mungu wa Israeli peke yake. Tunamdai kwamba ni Mungu wetu. Vivyo hivyo na Sabato pia, hata ingawa kuna andiko ambalo inaweza kuwa imetaja Sabato ya Wayahudi, lakini haisukumii mbali Sabato kwamba ni ya Wayahudi peke yake. Lakini wewe na mimi ambao si Wayahudi katika mwili, tunaunganishwa pamoja na Wayahudi wa mwili ili kuweza kuitunza siku takatifu ya Mungu. Si hapo tu, kwa hili nalo utasemaje katika kitabu cha Yohana wa Injili ya Yohana 4 mstari wa 22. Injili ya Yohana 4 mstari wa 22, neno limeandikwa hivi. Nasema hivi 22. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Unasikia hapo jinsi anavyosema. Biblia ya Kiswahili inasema wokovu watoka kwa Wayahudi, lakini Biblia ya Kiingereza huwa inasema wokovu ni wa Wayahudi. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, maana ama kwa kuwa wokovu ni wa Wayahudi. Sasa ikiwa wokovu ni wa Wayahudi, wewe mtu wa mataifa usiye Myahudi, unadai aje wokovu ikiwa wewe sio Myahudi? Ikiwa umetupilia mbali Sabato ya Mungu ukisema ni ya Wayahudi, je, pia wokovu tutatupilia mbali maana neno limesema wokovu ni wa Wayahudi? Hilo ni swali ambalo ningependa uweze kulijibu, hasa wewe ambao unakataa Sabato ya Bwana ukisema ya kwamba ni ya Wayahudi. Tuone jambo lingine pia katika Mathayo 15 mstari wa 24. Mathayo 15 mstari wa 24 inasema hivi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mwokozi mwenyewe aliyetumwa. Warumi huwa anatuelezea vizuri sana kuhusiana na jambo hili. Warumi 9 mstari wa 4 na 5 huwa anasema hivi, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu wa maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika wao alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Elohim mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Anasema ya kwamba Mwokozi ni wa Wayahudi. Yule ambaye amekuja kutuokoa sisi, mimi na wewe, ni wa Wayahudi. Sasa ikiwa tutakataa Sabato kwa sababu ni ya Wayahudi, tutakataa Mungu kwa sababu ni wa Wayahudi, tutakataa Mwokozi mwenyewe kwa sababu ni wa Wayahudi, tutakataa wokovu kwa sababu wokovu ni wa Wayahudi. Sasa tutakuwa tumebaki na nini? Hiyo ni kusoma maandiko bila kuyaelewa. Lakini unaposoma maandiko utakuja kugundua ya kwamba Sabato ni kwa ajili ya wanadamu. Ndio maana Mwokozi akasema katika 2:27 Mariko kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hakusema ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi. Kwa hivyo wale wanaotumia hoja ya kwamba wanakataa kupumzika Sabato kwa sababu Sabato ni ya Wayahudi, hiyo hoja hawaitumii vizuri. Kulingana na Biblia, Sabato imefanyika kwa ajili ya wanadamu. Mimi na wewe tumepewa Sabato hiyo. Mpendwa unayenitazama, natumai umefaidika na funzo hilo fupi kuhusiana na siku ya Sabato. Ni kweli Sabato haikufanyika kwa ajili ya Wayahudi, bali Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Mungu wakati alipostarehe siku ya saba, hakukuwa na mtu anaitwa Myahudi duniani. Hakukuwa na mtu ambaye anaitwa Mwisraeli duniani. Bali Myahudi ama Mwisraeli wa kwanza ama Muibrania wa kwanza ambaye ni Ibrahimu alikuja miaka 2300 baada ya uumbaji. Kwa hivyo ni miaka mingi wakati Mungu tayari ashapumzika katika shamba la Edeni. Hebu upate kuweza kuitunza Sabato ya Mungu na upate kuweza kujiburudisha jinsi Mungu anavyosema ya kwamba Wale watakaoikumbuka Sabato yake katika Isaya 56 atawaleta wao katika mlima wake mtakatifu, maana nyumba yake itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hebu jina lako lipatikane hapo wakati mataifa yanapoandikwa wanaoabudu katika nyumba ya Bwana. Ubarikiwe na upate kuweza kutendwa mema. Tafadhali kama hujasubscribe, nakusihi upate kuweza kusubscribe.